Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: gharama ya mafuta ya panda kwa kiwango cha juu kuwahi kushuhudiwa katika miezi minne baada ya shambulio dhidi ya vituo vya mafuta Saudi Arabia. Baadaye tutaangazia uzalishaji wa umeme kupitia nishati mbadala utatosheleza uhitaji wa Afrika. Kisha pendekezo la Nigeria la kupandisha kodi ya ongezeko la thamani ama VAT litasaidia kukuza uchumi wake. Na je, hii inamaanisha nini kwa mataifa mengine yanayopania kuchukua hatua hii? Tutakueleza moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Usibanduke. Kaifal hal, hizi ni habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Wanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Shambulizi la kigaidi dhidi ya kampuni ya kusafisha mafuta ya Saudi Aramco inatarajiwa kupelekea ongezeko maradufu kwa bei ya mafuta duniani kote. Bei ya mafuta tayari imepanda kwa asilimia 20 na kufikia takriban dola 72. Mashambulio hayo Jumamosi yaliyosababisha kukatizwa kwa asilimia 5 ya uboreshaji mafuta duniani yalifanyika katika shina la viwanda vya mafuta Saudi vinavyojumuisha kituo kikubwa duniani cha usafishaji. Na wataalam wa sekta ya nishati kote Afrika wanakutana jijini Nairobi kujadili mustakabali wa nishati Afrika. Mkutano uitwao Energy East Africa Conference and Expo. Na mazungumzo hayo yanalenga kuimarishwa kwa miradi mikubwa. Inakadiriwa kuwa kufikia mwaka wa 2050 chanzo kikuu cha umeme kitatokana na nishati ya jua, upepo na maji. Ikiwa na idadi ya watu wasiopungua milioni 640 kusini mwa jangwa la Sahara. Basi Benki ya Dunia inasema kuwa zaidi ya asilimia 42 ya watu hawana huduma ya umeme, na ikichagiza ukuaji duni wa uchumi, na ni kwa asilimia kati ya 2 na 4 ya jumla ya ukuaji wa nchi mbalimbali kwa mwaka mzima. Taasisi ya kimataifa ya Kawi inasema hitaji kubwa la wakazi wa vijijini ni umeme wa bei nafuu wa nishati ya jua na upepo ambao wanaweza kuumudu. Inaelezwa kuwa kutekelezwa huko kutaweza kuongeza idadi ya watu wenye umeme vijijini kwa asilimia 70, na hii ni ndani ya miaka 25 ijayo. Kenya hivi majuzi ilizindua kiwanda kikubwa zaidi barani Afrika cha kuzalisha umeme utokanao na upepo. Takriban asilimia 70 ya umeme unaopatikana nchini humo unatokana na nishati safi kama vile upepo, jua na mvuke. Kenya inapania kuwa taifa linaloongoza duniani katika uzalishaji wa umeme kupitia nishati mbadala. Emmanuel Igunza anaeleza zaidi.
Karibu katika kituo kikubwa zaidi barani Afrika cha kuzalisha umeme utokanao na upepo. Tabu hizi katika kiwanda cha Lake Turkana zinasaidia kunasa umeme utakaowezesha Kenya kuongoza katika utoaji wa nishati safi duniani. Huduma katika kituo hiki ambacho kiligharimu zaidi ya dola milioni 690 zilianza Julai mwaka huu kwa ushirikiano na makampuni kutoka Afrika na Ulaya. Kiwanda hiki kilichopo katika eneo la Turkana kaskazini mwa Kenya kina tabo 356 za jenereta na kina uwezo wa kuzalisha megawati 310 za umeme kutumiwa nchini humo. Hatua hii inatarajiwa kupunguza matumizi ya mafuta katika uzalishaji umeme nchini Kenya. Umeme unaopatikana hapa tayari unatumiwa kote nchini na umepunguza tatizo la kukatika kwa umeme kwa asilimia 12, na Wakenya pamoja na wafanyabiashara wanatarajia gharama ya matumizi ya umeme kupungua kwa asilimia 10.
Just from the being the largest single, I can say, renewable power, intermittent source of wind energy,
Kwa sababu ya kuwa mzalishaji mkubwa zaidi wa nishati safi kutokana na upepo, inachangia takriban asilimia 17 ya hitaji la umeme la Kenya wakati wa mchana, wakati ambapo matumizi yako juu, na takriban asilimia 30 ya hitaji la umeme la Kenya wakati wa usiku, kipindi ambacho matumizi yako chini.
it contributes about 17% of Kenya's power needs during the day, during peak demand, and up to 30% of Kenya's power needs at night off-peak demand.
Serikali ya Kenya inalenga kuzalisha asilimia 100 ya umeme wake kutokana na nishati mbadala kama vile upepo, mvuke na jua kufikia mwaka ujao.
Tayari nchi hii inamiliki kituo kikubwa zaidi barani Afrika cha uzalishaji wa kawi ya mvuke katika eneo la kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Nairobi. Ikiwa na uwezo wa kuhifadhi zaidi ya megawati 600 za kawi ya mvuke, Kenya iko katika nafasi nzuri ya kufikia malengo yake ya nishati safi kufikia mwaka 2020.
Our goal is to have the green energy.
Lengo letu ni kuhakikisha kuwa uzalishaji wa nishati safi unaongezeka katika kipindi cha miaka 2 au 3 ijayo.
Licha ya haya, mabilioni ya Wakenya kama hawa hapa bado hawana umeme. Serikali inaamini kuwa uwekezaji wake mkubwa katika nishati mbadala utasaidia kufikisha umeme kote nchini. Emmanuel Igunza, BBC, Olkaria.
Haya, baada ya taarifa yake Igunza, sasa naungana naye Benson Kibiti, afisa wa mawasiliano kutoka kampuni ya Power for All, kampuni inayohusika na maswala ya nishati Afrika. Labda Benson, maswala ya nishati mbadala yamechukua kasi mazungumzo barani Afrika, unadhani ni kwa nini?
Naam, asante sana Mudibo kwa swali lako. Ni ya kwamba tukiangalia sekta la renewable energy Afrika, ni ya kwamba Afrika tumebarikiwa na jua na ya kwamba tunafaa tuchukue hiyo opportunity tuweze ku utilize hiyo jua. So Power for All, kampuni la Power for All lilifanya utafiti Afrika na Asia region. Tukaweza kuangalia ni watu wangapi ambao wanaweza kufanya kazi kwa hii sekta. Ni kumaanisha hii sekta ina attract watu wengi, inasaidia watu wengi. Ukiangalia pale pande wa solar energy ni ya kwamba watu wengi sana wanatumia na wanaweza kuaccess kazi kwa hii sekta.
Labda utueleze ni kwa namna gani ambavyo serikali za Afrika zinaweza zikatumia nafasi iliyopo ili kuweza kutoa umeme mbadala kwa bei nafuu katika mataifa yote.
I mean, jambo la kwanza ambalo tunaangazia sana kwa Power for All ni maneno ya subsidies. Tunaona ili watu waweze kuaccess kawi kwa bei nafuu, lazima serikali pia ije na isaidie watu kama ulikuwa unanunua solar panel tuseme 10,000. So serikali nayo inaleta subsidy na inauza, wanajaribu kucomplement mwananchi, mwananchi anatoa kama 5,000 na serikali inasaidia na 5,000.
Umesikia kwamba kufikia mwaka 2050 kawi ya upepo, ya nishati ya jua ni baadhi ya ile ambayo itaweza kuchangia zaidi katika upatikanaji wa umeme. Unafikiria Afrika ina muundombinu wa kutosha kuweza kukabili uwezo huu?
Ndio nafikiri, manake ukiangalia nchi mingi hapa Afrika zina uwezo, lakini zile jambo tunauliza kama Power for All ama yaani watu wa hii sekta ya renewable energy ni ya kwamba waendelee kutoa pesa, manake inaonekana pesa mingi zinawekwa kwa sekta la tuseme la agriculture, ukulima, lakini ukiangalia kwa mambo ya kawi safi hakuna pesa ambazo serikali wanaweka mingi sana kuinvest kwa ile sekta.
Naam.
So for us kama Power for All tunaagiza, yani tunajaribu kuambia serikali hapa Afrika, tafadhali ekeni pesa kwa hii sekta ya kawi safi.
Shukran sana Benson kwa kuweza kutupa wasia wako huo. Hivi sasa tupie macho taarifa nyingine za kibiashara kutoka hapa na pale. Rais wa Tanzania John Magufuli amezindua mtambo wa reda za kuongezea ndege za kiraia nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania inatekeleza mradi wa ujenzi wa reda 4, kati ya hizo mbili ya Dar es Salaam na Kilimanjaro zimekamilika na kuzinduliwa hii leo. Maafisa wa Uganda na Rwanda wamefanya mazungumzo ili kujaribu kusitisha mzozo baina ya nchi hizo mbili. Mipaka ya nchi hizo ilifungwa tangu Februari mwaka huu na kusababisha kuporomoka kwa biashara kwa kiwango kikubwa baina ya taifa hizo mbili. Viongozi wa Afrika Magharibi wameahidi kutoa dola bilioni 1 kukabiliana na tishio la ugaidi katika eneo hilo, na mpango huo unatarajiwa kuanza kufadhiliwa mwaka 2020 hadi 24 ukikubaliwa katika mkutano wa ECOWAS ambao unafanyika katika mji wa Ouagadougou huko Burkina Faso. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye: pendekezo la Nigeria la kupandisha kodi ya ongezeko la thamani VAT na matokeo yake kiuchumi.
Nigeria inajulikana kwa utozaji wa viwango vya chini kabisa vya kodi ya ongezeko la thamani ama VAT barani Afrika. Lakini taifa hilo limetangaza nyongeza ya kodi hiyo kutoka asilimia 5 mpaka asilimia 7.2. Hii ni katika mpango wake wa kupanua vyanzo vya mapato yake mbali na kutegemea ushuru wa mafuta ambao huchangia asilimia 90 ya pato la kigeni. Mwaka jana Nigeria ilikusanya ushuru wa zaidi ya dola bilioni 17 na inalenga kukusanya dola bilioni 29 mwaka huu. Hili sio swala geni barani Afrika. Mwaka jana Kenya ilitangaza nyongeza ya kodi ya mafuta hadi kufikia asilimia 16 baada ya wananchi kulalamika kuhusu kuongezeka huko gharama ya maisha na hali kadhalika. Rais Uhuru Kenyatta alipunguza kodi hiyo mpaka asilimia 8 huku akitangaza njia mbadala za kufuta au kutafuta mapato ili kujaza pengo katika bajeti ya taifa. Nene Nwayo ni mwigizaji chipukizi katika tasnia ya filamu nchini Nigeria. Inajulikana kama Nollywood. Katika taaluma yake amekabiliana na changamoto sihaba, ikiwa ni pamoja na kutakiwa kushiriki ngono na baadhi ya wakuu ili apate nafasi katika tasnia hiyo. Tumsikize.
My name is Nene Owayo. I am an actor, a voiceover actor, a commercial
Jina langu ni Nene Owayo na mimi ni mwigizaji na pia mwanamitindo. Kama mwigizaji mwenye umri mdogo na nayeinukia katika tasnia hii, kuna changamoto nyingi sana ninazokabiliana nazo. Hasa kwangu mimi nimekumbana na visa vingi vya watu kunishawishi kushiriki ngono nao ili nipate kazi. Kuna wakati nilikwenda kujaribu kazi fulani na nilipofika nikagundua yule bwana alikuwa anataka tu kufanya ngono na mimi ili nipate kazi. Na kila wakati wanasema kwamba watu wengi mashuhuri wamefanikiwa kwa sababu walikubali kushiriki ngono, na kwamba nikitaka kufikia kiwango hicho itabidi nikubali ombi. Katika taaluma yangu nimekumbana na visa kama hivi mara 10 au 15.
15 times. I want to believe that I can make it.
Naamini kwamba naweza kufanikiwa kwa sababu ya talanta niliyonayo na bidii yangu. Sitaki kuwa mtu ambaye nilisaidiwa na mtu ama kujihusisha kingono.
Sexual harassment isn't the only thing I face.
Na hii siyo changamoto pekee niliyoipata. Hata kuna mtayarishaji aliyeniambia nijichubue ngozi ili nifanikiwe na kuwa na mwonekano mzuri. Ni hali ngumu, maana baadhi ya marafiki zangu wameanza kubadilisha rangi ya mwili wao ili wafanikiwe. Nitaendelea kufanya bidii ili nifanikiwe kwa njia inayofaa.
I can to get to the top through the right way.
Na iwapo ilikupita, Benki Kuu ya Kenya inawashauri raia wake kuchunguza iwapo bibi, wanaitwa nyanya pia, zao bado wamejificha ama wameficha noti za shilingi 1000 ambazo mwisho wa matumizi yake unakaribia. Gavana Patrick Njoroge amesema Benki Kuu inafahamu kuwa bibi mara nyingi huhifadhi fedha kwa muda mrefu na wanaweza kupata hasara iwapo mwisho wa matumizi utafika, iwapo bado wanazo. Mimi naitwa Zawadi Mudibo, shukran kwa kuungana nasi. Masalam.